Afisa mmoja kutoka kitengo cha GSU alikiri kuwa alilipwa ili kuwaua mama na bintiye katika eneo la Katani, kaunti ya Machakos wiki iliyopita. Mshukiwa huyo Anthony Kilonzo alikuwa amefikishwa mahakamani hii leo baada ya kukamatwa na wapelelezi hapo jana. Raquel Muigai anatuanzishia taarifa zetu hapa Nipashe.
Siku nne baada ya mfanyi biashara Ann Gatiti na bintiye Purity Wanjiru kuuawa kwa kupigwa risasi usiku wa Jumamosi walipokuwa wakirudi nyumbani, mshukiwa mkuu alifikishwa mahakamani, ushuhuda wake ukiwashtua wengi alipoamua kueleza mahakama ripoti aliyoandikisha kwa polisi baada ya kutiwa mbaroni.
I said, since I was called by a friend to go assist him do this job of killing this lady.
Ila hakimu alikatisha ushuhuda huo akitaka kufahamu ikiwa Anthony alielewa uzito wa maneno yake pamoja na haki ya mshukiwa.
The suspect to be taken to hospital for mental evaluation and a report filed in court. The suspect is also informed of his right to legal representation.
Anthony Kilonzo alikamatwa na maafisa wa polisi alipokuwa ameenda hospitalini kupokea matibabu baada ya kupata jeraha la risasi wakati wa tukio hilo. Aliwaelekeza maafisa hao katika eneo la Katani na mita chache tu kutoka eneo la tukio, ambapo aliwasaidia wapelelezi kupata bunduki mbili aina ya AK47 na risasi kadhaa, kisha kuelekea kwa washukiwa wawili kuuliwa huku wengine wakifaulu kutoroka.
The suspect is a GSU officer, a trained GSU officer. We fear that if we give him a bond at this time of investigation, he might interfere with the investigations as more witnesses are coming from Katani and is a resident of that place.
Mahakama iliamuru afisa huyu wa GSU ambaye ni mkazi wa eneo la Katani azuiliwe hadi tarehe 21 mwezi Novemba. Kwa sasa manusura mmoja wa mauaji hayo amesalia hospitalini, hali yake ikiwa mbaya, kwani wapelelezi wameripoti kuwa hawezi kuandikisha taarifa au kumtambua mshukiwa katika gwaride. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.